Mungu sana kwa sababu kambi la 26 la Scheme Site lilifunguliwa rasmi jana na mgeni wetu. Tunashukuru sana. Amina. Na ndiposa nashukuru pia kwa sababu nimepata nafasi nyingine ya kuweza kuja mbele zenu kwa ajili ya ujumbe wa mwaka huu katika uchambuzi wa Biblia. Na kwa sababu hiyo ningependa kushukuru kwa sababu mmenipa pia nafasi kusimama mahali pazuri. Ukisimama hapa, na nimeambiwa kwamba niko online, niko, wanasema niko live. Nimeambiwa tu kwamba usizunguke zunguke sana sababu uko live. Na mimi nature ya kazi yangu huwa sikai pamoja. Sasa lazima pia naye atajituma pia, nikienda naye ameenda, itakuwa vizuri sana. Wanakwaya wetu, our guest choir, kanisa na wale ambao wamefika wote, nashukuru sana. Nimesikia sauti hapa hapa nikijua kwamba kila mtu alipewa yake. Bwana asifiwe. Hiyo nayo kwangu hapana, hiyo nayo kwangu lakini kwa sababu mupo, nimeona uwepo wa Mungu katika kambi hili. Kwa wakati huu tungependa tuangalie mambo ambayo yanaangaziwa wiki hili katika Sabato ya wiki nzima katika kambi la Scheme Site. Nilikuwa karibu nisema Maraba sababu nimezoea, nimekuwa Maraba miaka 2 iliyopita, nimekuwa ile ya chini, ile ndani kabisa, sijui inaitwa nini katika district yenu, na nikawa Scheme Site linanihepa sana, nikijaribu nasema Maraba, lakini ni hapa ni Scheme Site. Nashukuru sana. Kwa hivyo kwa wakati huu ningependa kuangalia huo wimbo ambao tumeuimba katika wimbo wetu nambari 52 unaosema "Nipe nini? Biblia." Wimbo huu 52 unasema "Nipe Biblia." Number one, katika stanza ya kwanza inasema ni nyota ya nini? Ya furaha. Ukiingia stanza ya pili inasema kwamba wakati nimepata huzuni, ninahitaji Biblia iweze kunijaza moyoni, kwa sababu moyo umejaa nini? Dhambi. Nikiingia stanza ya tatu anasema nipe Biblia ili nipate kufanya nini? Kuona. Kumbe we can only see ikiwa we are grounded in that word. Bwana asifiwe sana. Stanza ya nne inasema kwamba nipe Biblia kwa sababu ni taa ya maisha. Tunaomba. Mungu wetu na Baba wetu, jina lako litukuzwe. Umenipa nafasi tena kuweza kusimama mbele ya watoto wako. Mungu, nitumie tu, kwa sababu neno lako ni taa maishani mwetu, na ni kwa Yesu tuomba tukiamini. Amina. Asante. Nilipokuwa naangalia theme, wa mitambo nitakuwa off kidogo. Nilikuwa naangalia mambo kadhaa ambayo nimefurahishwa nayo. Ukiangazia pale utagundua inasema kwamba I will go grounded in the Bible, focused on the mission. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuiweke katika lugha ya Kiswahili. Inasema nini? Nitaenda nikijikita katika Biblia, alafu nikiangazia utume. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante Waswahili, umetusaidia sana sababu sometimes wanasema Kiswahili lakini hawasemi chenye kinahitajika ama ngeli ama whatever inayohitajika. Na ndio maana ninataka niangazie mambo mawili katika hiyo kauli mbiu ambayo tunaizungumzia. Neno ni grounded na la pili ni focused. Maneno makuu katika yale mambo katika hiyo kauli mbiu. Nikiangalia katika mambo haya nagundua kwamba neno grounded, Kiswahili kimesema nikijikita. Grounded katika lugha ya kawaida inaweza kuwa na maana nyingi, lakini zile ambazo nitaangazia, number one, To be grounded is to be connected. Bwana asifiwe.
Amen.
To be grounded is to be connected. Wanapojenga booster huwa wanakuja wanachimba msingi mzito, msingi mrefu kabisa, inaenda chini, wanaweka slab, wana ratio ya cement to sand inakuwa 1 to 1, alafu wanaweka vyuma pale ili watakapoanza kufunga hizo vyuma wanajua kwamba haitatingizika. That is to be connected. Number two, to be grounded is to feel stable. You are stable wherever you are standing, or you are stable in whatever you are doing. That is the grounding yenye tunaenda kuzungumzia katika uchambuzi wa Biblia huu. Na ukiangalia neno focused, to be focused ni Kiswahili kisema kuangazia, sawa? To be focused is giving all your attention. Hello?
Yeah.
Giving all your attention, all your effort, all your strength to one clear goal. Bwana asifiwe. So, haya maneno ambayo tunaenda kuzungumzia katika maandiko ni kwamba we need to be grounded and focused. Now, we are connected, and once we are connected, we are very stable and we cannot be moved. That is why we can now focus. A connected wire inaweza transmit moto. But before you are connected, hakuna moto unapatikana. So that is why we need to be grounded in the word. And before now we are grounded in the word. Uchambuzi wetu wa leo unasema kwamba we need to know which word are we grounded in. Bwana asifiwe. And that is why nawaletea uchambuzi unaosema the word of God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaendelea kusema tu we need to be grounded. We need to be where? We need to be grounded in the word. And that's why we are learning about the word. Zaburi 119. Tunajua sana hili fungu. Leo nilikuwa nataka tuwe na specific reader. Yaani nikisema weka na weka. Lakini kwa sasa tunaweza pata yeyote. Aha. Grounded 119 105 inaanza ikisema nini?
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Aha, thank you very much, guest speaker.
na mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa ya nini?
Ya miguu yangu.
Aha, hapo tu. Tunajua kazi ya taa. Jana ilipotea kidogo, jana ilipotea kidogo tu. Alafu nikaona tunahangaika hapa, tunahangaika. Director akajaribu waweke juu ama waweke chini. Ikakataa, wakasema sasa wawekee hapa ndio at least tuone. Na ndio maana nasema neno lako, the word that we need to be grounded in is the taa. Bwana asifiwe. Ni taa ya nini?
Amen.
Ya miguu ya alafu na mwanga wa nini?
Mwanga wa njia yangu. Wa njia.
Usiku wangetuacha tuende jioni ile, wangetuacha tuende kwa miguu, nadhani tungekuwa na ripoti. Tungekuwa na ripoti kwamba mmoja lazima ashughulikiwe mguu alichukua. Lakini kwa sababu tumekuwa na mwanga asubuhi, tumekuja swiftly, vizuri tu, kwa sababu there is what? Mwanga. Na ndio maana anasema neno lako. So hili neno ambalo wanasema tu maandiko yanatuangazia tuweze kuwa grounded in. Number one ni taa. Number one ni mwanga. Na ndio maana we need to be grounded in that taa. Bwana asifiwe.
Amen.
So the word, before we are grounded, we need to know the word in which we are being grounded in. Timotheo pili, our key verse. Timotheo pili inasema nini? 3:16. 3:16 hadi 17 inasema nini? Second Timothy 3:16 17 inasema oh.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Aha. Ati kila nini? Andiko from Genesis to Revelation, kila andiko lenye pumzi ya nani? Ya Mungu linafanya nini?
lafaa kwa mafundisho
Inafaa number one kwa mafundisho. If you want to teach the word of God. Number two, Number two, ikiwa unataka kuonya watu makosa na dhambi zao, you use the word of God and you cannot use it if you are not grounded.
na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha.
Na kwa kuwaongoza.
Now, if you want to lead, The best leaders are grounded in the word. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa kuwaadibisha katika haki.
Na kuadibisha katika haki. Kuadibisha in English ndio inasemanga nini? To rebuke. In righteousness. Bwana asifiwe sana. So hiyo ndio neno ambalo tunahimizwa tuweze kujikita mizizi ndani yake. Asante sana August Speaker. You gave us a word. Rooted. Rooted. Na sometime mtu mmoja akanieleza kwamba the taller the tree, the deeper the roots. Mtu akisema hivyo. Sasa nikawa naangalia, oh, hii miti yenye upepo unachapa inaanguka, shida ni the rooting system. The rooting system. Shida ni hapo. That is why hata mifano ya miti sisi tuko ndani pia. So if you are not rooted, Bwana asifiwe. Asante sana. So that is why before we are grounded, we need to know where should we be grounded, in which part of the grounding are we to do according to our theme ambayo inasema grounding in the word. So we are to be grounded in the word, ambalo ni neno, ni taa, ambalo ni mwanga, ambayo inaweza onya, ambayo inaweza funza, ambayo inaweza adibisha maisha yetu katika haki zote. 2 Peter 1:20. 2 Peter 1:20 inasema nini? Petero wa pili 1:20.
2 Peter 1:20.
Inasema,
Mkijua neno hili kwanza,
mkilijua neno hili kwanza, ya kwamba
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama upendavyo mtu fulani tu.
Aha, hakuna nini? Unabii ambao
Narudia, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika maandiko
upatao kufasiriwa
upatao kufasiriwa
kama apendavyo mtu fulani tu.
kama apendavyo mtu fulani tu. Na ndio umemaliza.
Yeah.
Asante. Na ndio maana kwamba hili neno ambalo tunalizungumzia lina source. Hili neno halizungumziwi tu, hili neno ni la mwenyewe. Na ndio maana tunapozungumzia about the word of God, hili ni neno lililotoka kwa Mungu mwenyewe. Hili ni neno ambalo limepewa sisi. Hatusemi mambo yetu, hatuhubiri yenye tunajua, tunahubiri neno lenye limewekwa pumzi ya Mungu iliyo hai. Na ndio maana neno la Mungu, we need to understand the word of God before we are grounded in that word. 119 Psalms, the same 119 89 inasema nini? Psalms 119 89 inasema 119 89, Zaburi
116,
19 19 119
119 16.
119 89 89, 119 verse 89.
E Bwana, neno lako lasimama imara
E Bwana, neno la Mungu lasimama nini? Imara. It stands very firm. Ni foundation yenye haiwezi pomolewa, ile ya msingi wa ghorofa. The tallest ghorofa sijui in Kakamega ni gani, sijajua, lakini wale wanajua wanaijua. That is the foundation ambayo iliwekwa katika hiyo ghorofa, haiwezi fikia neno la Mungu kwa sababu inasema neno la Mungu is very firm. Maliza.
Mbinguni hata milele.
Aha. It is very firm mpaka wakati Yesu mwenyewe hata arudipo, the word of God is still firm, haibadiliki. Katika vitabu ambavyo tumesoma katika shule, wale ambao walikuwa shule, ukianza kuuliza mzee, setbook uliyosoma high school ilikuwa gani in literature or in whatever, ilikuwa gani? Unaweza kumbuka the title?
Yeah, nakumbuka. Things Fall Apart.
Huyu alisoma Things Fall Apart. Je, nyinyi mlisoma Things Fall Apart? Hao nikiwaangalia najua tu wataniambia The Porcupine. Si ndio hiyo? Nyinyi hata hiyo sijaijua.
The river between. Mimi nilikuwa a man of the people. Ehe, watu wa rika hata wewe hasa naanza kuona watu wenye nilikuwa natembea nao, nimeanza kuangalia mbona imebadilika badilika, sio hiyo. Mzee alikuwa mbele yetu, nadhani mzee alikuwa mbele yetu, mbona hatukusoma hiyo? Inabadilika badilika badilika, lakini neno la Mungu, it remains firm. Mitume walisema hilo neno, sisi nasi twalisema sasa, and it is the same. Wakati maandiko yanasema kwamba neno la Mungu ni taa, hata usome 20, Mungu akikupa uzima 2089 ukiwa hapa utastill sema neno la Mungu ni nini? Ni taa. Lakini the power, man of the people, things fall apart. Yake yenye mmetaja sijaiona hiyo, hata yenye inakuja next year vitabadilika. Bwana asifiwe. That is the word. So why are we being grounded in the word? We are grounded in the word because it is firm forever and ever. Amen. Number two, that is the word of God. Number two, the word of God reveals God's character. Character ni tabia. Kumbe tunahimizwa kwamba we are to be grounded in the word, and before we are grounded, tujue kwamba neno la Mungu hili linaonyesha tabia ya Mungu. Yohana 1:1 inasema nini? John 1:1 tunaitambua sana. Inasema aha, ni kwa in the beginning, hapo mwanzo kulikuwa na nini?
The beginning. Kulikuwa kuna neno,
Neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Ehe. Na, kidogo tu, kidogo tu, wale walioenda Kiswahili class, neno ni ngeli gani? Lia. Alafu ukisema aha, naye Biblia imesema naye neno, hapo si Kiswahili kimekosea. Wangesema nini? Nalo neno. Lakini kwa sababu neno ni lile ambalo linaishi, linapewa katingeli ya awa, si ndivyo? Linaambiwa kwamba nalo neno. Anza tena.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno
Ehe. Naye, alo, ngeli ya awa. Mimi nilikuwa naangalia kwamba waandishi wa Biblia Kiswahili kiliwaepa kidogo, kumbe they were very right kwamba naye neno, aha, alikuwako kwa Mungu.
alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye alikuwa nani? Mungu. So number tunachokiangalia kwamba before we are grounded we need to understand kwamba neno hili ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. So we are to be grounded in Christ. That is the word. That is why, guest speaker, thank you. You said kwamba hakuna lolote tutakalolifanya hapa liweze kutukuliwa, liweze kutukuka pasipo Kristo mwenyewe. That is why sasa tumekuja kuweka foundation tujikite. It means tunajifunga foundation kwa Kristo. So that we can be stable. And once we are stable, we can now focus. Bwana asifiwe.
Amen.
Once we are stable, you can now go. Umewahi ona Kenya ikitoa msaada kwa mataifa maskini? Umewahi ona? Mbona? They are not stable. Lakini tuna nchi zinasaidia Kenya nyingi sana.
Kabisa.
Mbona zinasaidia Kenya? They are stable. Sasa sijui ni stability gani hiyo. They are very stable. So you cannot go for mission when you are not stable. Hello. You cannot move and go. Hawa wanakwaya hawangefika hapa if they are not stable in what they are doing. Bwana asifiwe.
Amen.
For you to come here, you need to be stable even financially, isn't it?
Yeah.
I know that. And that is why mkiangalia hata nyinyi, you are very stable katika kila hali, hata kiafya watafunza, Mungu ataongoza. The word of God, number two, it reveals God's character. Msomaji, soma hiki ili tuende kwa number 3. Exodus 34 verse 5. Kutoka 34:5. Inasema nini? Inasema
34:5.
Inasema that is Exodus.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu Akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
Exodus.
34:5.
Yeah, aendelea mpaka 7.
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma,
Yes. Number one, character ya Mungu. Number one, Mungu ni Mungu mwenye huruma, alafu mwenye fadhili,
mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira,
si mwepesi wa hasira. If you are grounded in the word, you will understand that God, we have our God of love. God mwenye hakasiriki na vitu vidogo vidogo hivi, si mwepesi wa hasira, pia
mwingi wa rehema na kweli.
Mwingi wa rehema sana. Umefika sana.
7. Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
Anatuonea huruma wale watu elfu elfu, wakisema watu elfu ni those are a thousand times a thousand.
watu elfu elfu, Mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi.
Anasamehe. Kumbe before we are grounded in the word, we need to understand who the word is, and the word mwenyewe anasema kwamba husamehe. So if you are grounded in Christ, hata kitu ikija, you also samea, sababu penye umejengwa katika umejikita, anasamehe. Ni Mungu mwenye upendo. So wakati umejifunga kwa mwenye upendo, upendo unatiririka tu, kwa sababu you are standing kwa upendo. Bwana asifiwe. So we need to reflect the character of God because we are grounded in His word. Number 3, the word of God also iko na kitu inaitwa, it has the power of the word. Kipengele namba 3 ambacho tunaangazia leo, the power of the word. Napenda sana kusikia speech ya kiongozi wa chama cha chungwa aliye sasa anaitwa nani? Oburu. Oburu anapoongea huwa na achana na ingine mpaka nisikie hiyo speech yake. Anasema we need nini? Power. Na by the way, Oburu chenye anazungumzia ni power ambayo by the way it is power in itself. Why? Because ukiwa kwa hiyo power ambayo Oburu anasema, unaweza sema vikafanyika na unaweza fanya visifanyike. Rais akitangaza leo kesho ni holiday, itakuwa ama haitakuwa? Itakuwa, kwa sababu yeye ako kwa power. That is why we are also to be grounded in the word which is the power. Bwana asifiwe. Msomaji, the word of God is the power, the power of the word, the power of the word of God. Hebrews 4:12. Hebrews Waibrania 4:12 inasema nini?
Waibrania
4 4, yes, 4:12 inasema
inasema, maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu number 1 li hai, it is a living word.
Tena lina nguvu,
Tena number 2 lina nguvu, it has power. Soma Kiingereza kidogo. Soma Kiingereza kidogo.
For the word of God is quick,
For the word of God is quick and powerful
quick and powerful and sharper than
It is sharper than a two-edged sword.
sword.
Bwana asifiwe.
Yes. Piercing even to the dividing asunder.
It can pierce. Hello? Hii hata inakaa ngumu zaidi. It can pierce. Rudi Kiswahili sasa. Inaweza fanya nini? Inaweza kata mpaka penye hauwezi fika. Hello, Bwana asifiwe.
Amen.
Anza tena.
Kiswahili. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Ni kali kuliko panga yoyote inayokata kuwili. Hello, the sharpest sword. Kapteni iko mahali hapa. Utasikia mmoja anasema nipeko hiyo ingine. Anatafuta ile the sharpest ili cabbage ikae vizuri. Yeah. Lakini hapo wanasema kwamba neno la Mungu is sharper than that. Hawajasema inatoshana na that sharpness. It is sharper than that. Meaning it can pierce. Endelea.
Inaweza?
Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
That is the power of the word of God. Yaani hakuna mahali aliwezi penyeza. And that is why we are being told we need to be grounded. So tunapofikiria kuhusiana na grounding, tusiwe tunaangalia kwamba tunaenda kuwa grounded wapi. We need to understand where we are going to be grounded. We are being grounded in the word, ambaye it is a sword, two-edged sword ambayo inakata kuwili. And once we are connected on that, you are able to do it now because you are connected. Bwana asifiwe. Msomaji,
Na
because of the power of the word, Jeremiah 23, Jeremiah 23:29 anasema
Yeremia 23
mambo yenye neno la Mungu linafanya because of the power. 23:29
23:29 nasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana,
inasema, neno langu si kama nini?
moto,
Moto, asema Bwana.
na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande,
Aha, kama nyundo inayofanya nini?
ivunjayo mawe.
Inayovunja wale ambao wameenda mjengo wanajua. Mimi siku moja nilijiweka katika mjengo bana Beru. Sijui kama mmepata hiyo lugha. Nilienda mjengo. Mjengo uende huko kama wewe ni fundi, lakini ukienda huko kama mtu wa mkono bana Beru, siku ya kwanza hutairudi huko. Niliambiwa nigonge mawe. Unagonga jiwe, badala ya jiwe likongeke, ni wewe unagongeka. Yaani ni shida. But wale fundi walinipa nyundo nyingine ambayo it was heavier than me. I was just a form 4 leaver. Sasa nikawa hakuna job, hakuna pesa, niende mjengo. Lakini ndio nikagundua kwamba Mungu anapolinganisha neno lake na nyundo inayogonga mawe mpaka vipande vinapatikana. Yaani inamaanisha hakuna lolote, hakuna mlima, hakuna lisilowezekana maishani mwetu ikiwa tuna neno la nani? La Mungu. Hata hizo changamoto zetu, we can crush them kwa sababu we have the word, because we are grounded. Maliza.
30. Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana.
Asante. Asema Bwana. Asante sana. Number four. Number four. Why are we to be grounded and why are we to be grounded in this word? Because the word of God gives spiritual growth. Bwana asifiwe. Tunakuwa grounded, tunahimizwa tuwe grounded because in the word of God we grow. Bwana asifiwe. Nadhani hata sisi tulipozaliwa hatuko hiyo size ya jinsi tulivyozaliwa. Tulizaliwa wengine, nilisikia hata wengine wanazaliwanga kilo moja. Hata mamangu aliniambia mimi nilikuwa moja na ni kweli ningali yuko sawa tu. Wewe sijui ulikuwa tatu. Mwingine naye alizaliwa moja na nusu hivyo tu, lakini we are not still kilo moja. Why? We have grown. Every chama, every organization, malengo yao moja yapo ya malengo ni kupanuka, is to grow. Ni chama gani kilianzishwa tu na kiwe pale pale? Hakuna. So that is why they say that we are being told to be grounded kwa sababu hii neno la Mungu, it makes us grow spiritually. Bwana asifiwe. So we are not to grow in height, we are not to grow in body size, but we are to grow in spiritual matters because we are grounded in His word. Msomaji, Petero wa kwanza, First Peter 2:2 inasema
Petero wa kwanza 2:2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
kama watoto wachanga. Yeah. Ili tupate kukulia katika wokovu.
Wokovu.
Yani tuna mtu tangu amjue Mungu, tangu abatizwe 2001. Hiyo nimesema yangu.
Tangu abatizwe 2001. Vivyo hivyo. Ako pale pale. Haendi mbele, haendi nyuma. We are being told if we are to be grounded, the word of God will make us grow and we shall grow spiritually. We shall not remain the same. Hata wewe ungali kwa maziwa kweli, si tulinyonya tukaacha. Hata wengine hawakunyonya na wako. Tuna wengine tuna uwezekano hukupata hiyo nafasi, lakini upo. Na hata sasa hivi unapasua mifupa kabisa. Yote. Tukienda cafeteria kila aina yenye iko, kila sufuria unapita ndani. Mimi huwa naenda cafeteria nafurahia sana watu wale. Yaani cafeteria does not mean, sisemi kwa sababu tuko hapo kwa cafeteria. Cafeteria does not mean every sufuria you taste. Does not mean that. It means
You have to choose.
choose, yeah. But mtu anasema hapo umeniruka. Wa kuku anakuambia ukichukua kuku nyama huwezi kupata. Anasema hata huyu fulani amepata. Hawajasema okay. What am I implying? Ni kwamba we need to grow. And tukigrow jinsi tunavyo grow katika hali ya mwili, we need also to grow katika hali ya kiroho. Hatuwezi baki hivyo. Hatuwezi baki umekuwa tu yule yule. If you are grounded, you will grow. Bwana asifiwe. If you are not grounded, you will remain either the same or utadidimia because you are not connected. Number 5, the word of God. Tunatakana tu ground ndani kwa sababu the word of God guides our lives. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linaongoza maisha yetu. It guides our lives. That is why Zaburi 119 105 ikasema neno lako. Neno lako ni nini?
Ni taa ya miguu yangu,
Taa ya maisha ya miguu yangu. Na pia njia, mwanga wa njia zangu.
mwanga wa njia.
So it guides. If you want to be guided, continue being grounded. Bwana asifiwe.
Amen.
So grounding. Napenda nilicheza mpira kidogo ile ya primary. Na hiyo sisi tulikuwa tunachezea Western Province. Sasa hii mambo ya province yaliisha. Nilikuwa kwa timu ya Western Province tukicheza mpira Afraha Stadium Nakuru. I represented Western. Yaani walikuwa wanachagua ile ya kuchagua chagua watoto. Mmoja ametokea wapi wapi. So tulijipata kwa timu ya Western. So I was a star those days. Our coach always told us, hakuna mpira mtaweka juu. Mpira uwe wapi? Chini. Sasa ndio nilikuwa nikisoma maneno ya Mungu, nikaanza kuelewa what the coach was saying.
Grounding.
Lakini nilitoka huko kitambo. Lakini sasa ndio nikaanza kuelewa kwa nini alikuwa anasema every time the ball should be on the ground, on the ground. Ukicheza ya juu, unaitwa. Kumbe he knew kwamba ground balls are easier to control. Bwana asifiwe.
Very stable.
Very simple. I love that. Thank you, Elder Marema. Elder inapotea. Elder Mayende. Asante sana. You are stable. Lakini mpira huko huko. Mpira wa juu, that is why coaches wanasema mpira wa juu ni wa kila mtu, lakini wa chini ni wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo once you are grounded, once you are grounded in the word, you have the word. But ikiwa you are not, unaweza tepa tepa tu. Upepo ukija wote, upepo ukija wote utapatikana ndani tu, sababu uko tu hapo juu, uko tu hapo. But when you ground the ball, when you ground the word, and it is not only grounding the word, grounded in the word. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru sana. Aha, the word of God gives, the word of God guides our lives. That is the point number 5 I'm stressing on. Msomaji, Proverbs 3:5. Mithali 3:5.
Trust in the Lord with all your heart. Do not rely on what you think you know.
Aha.
In everything you do, acknowledge Him, and He will make your path straight.
Amina. Aha. Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya kwa mchungaji.
Amen.
Trust in God in all. That is why The word of God, the word of God tunaizungumzia, it gives us direction, it leads us, it guides our lives, it makes us see where we are leading to. Number 6, why we need to be grounded in the word. It is because if we are grounded in the word, we shall be obeying the word. Bwana asifiwe. If you are grounded in something, you have to depend on it and you obey it, because hiyo ndio imekupa msingi.
Amen.
Yakobo 1, James 1:22. James 1:22 inasema
Yakobo 1:22, maandiko yameandikwa, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Yes. Endelea.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
Mtu akiwa msikiaji wa neno tu,
wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
wala si mtendaji. Aha, ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika nini? Hata leo kuna mtu amejiangalia kwa kioo.
Yeah.
Hebu oh, of course. Mimi ndio sikuwa na kioo leo, lakini nilitumia improvisation. Unaweka simu isiwe na light, si ndio? Alafu inaonyesha ni kioo sasa. Hata my online, my live, uliangalia kioo? Aha, au leo wewe kuangalia. Yule mwenye aliangalia, of course huyo. Ulipokiangalia ndani ya kioo, uliona kweli uko sawa ama there's a time uliona hauko sawa, si ndivyo? Alafu ulipoona tuna kitu hapa ambacho hakistahili kuwa hapa, ulifanya nini?
Ulitoa.
Ulitoa. Ni kioo kilitoa ama ni wewe?
Ni wewe.
That is how the word of God works. Haiwezi kutoa katika mambo unayoyafanya. If you are sinning, neno la Mungu litakuonyesha tu the sin. But kuja kuambia my brother, neno la Mungu litoe hiyo kitu kwa dhambi zako kwako, haiwezi. It is now you. Bwana asifiwe.
Amen.
Kioo kinakwambia tu how you are looking, the way umeangaliwa, umejipata katika hali yenye umejitayarisha. Na wenye tunatokanga tu bure, ndio tunaambiwanga njiani, mzee kola yako, mzee kola yako. Sasa huyo mtu anakuwa kioo. Umeona? Amekuwa kioo yako. Lakini uzuri wa wale wanakuambianga mzee kola yako, uzuri hao wanaweza kuja hata wakaunda wenyewe. Hiyo ndio tofauti ya kioo na hao jamaa. So ndio maana anasema, soma sasa.
23, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
Kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji,
wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
ni kama yule anayejiangalia uso wake katika kioo.
Ndio.
Maana hujiangalia,
Aya, unaona anajiangalia na anaenda zake,
kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
akasahau jinsi alivyo. Hata sasa hivi unakumbuka vile ulionekana kwa kioo ukijiangalia, iliisha. Huyo ni mtu msikiaji wa neno tu. Huyo ni mtu msikiaji wa neno tu, anasikia na inapita tu. Lakini endelea.
Lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi,
Bali mtendaji.
huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. So kioo kinakuonyesha mambo jinsi unavyofanana, lakini kioo hakitoi yale ambayo inatakana yatoe. So that is the word. That is why tunahimizwa kwamba katika neno la Mungu, katika neno la Mungu tunaambiwa kwamba tusiwe tu wasikiaji, bali tuwe watendaji. And you cannot act, you cannot practice when you are not grounded. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Luka 11:28 inajulikana sana, inasema nini? Luka 11:28.
11 Luka
28.
28, maandiko yanasema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Inasema, Heri Aha, Bwana asifiwe. Heri wafanyao nini? Walisikia, alafu wanafanya nini?
Walisikiao Wanalishika.
Wanashika. Halo, hawasikii tu na kwenda, wanasikia na kulifanya nini?
Kulishika.
Wanakuwa connected, wanashika. Unaona wale jamaa wale ambao wanatoka around the lake. There is a day I visited those people at the lake. Alafu motorboat yao ikawa imependuka na wamefaulu, wameishika. Unaonanga vile makucha yao yalikuwa yanashika mpaka ukikutana na hiyo motorboat, fingerprints zingali hapo. Yaani wameshika mpaka Mungu asaidie tu waje waokolewe. Wale ambao wamewahi miti, alafu umepanda mti kabisa juu na upepo unaanza, unaona jinsi unavyoshika, yaani haushiki tu, unashika. That is what they are referring to, kwamba tunapolisikia hili neno tusilisikie tu, tulifanye nini? Tulisikie kisha tulishike. To be connected, to be stable in the world. That is why we shall move. That is why we shall grow. That is why we shall move and focus on what is ahead of us on the mission. The last part of it. Why should we be grounded in the word? Because the word of God in the last days itaweza kutusaidia jinsi ya kuishi siku za mwisho. The word of God in the last days itaweza kutufanya tuwe very stable in the last days, as Amos tells us in Amos 8 verse 11. Anasema nini in the last days? Tusipokuwa grounded, what shall happen? Amos 8
11 Amosi 8.
8:11 inasema, angalia, the days are coming, asema Bwana Mungu,
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
Anambona anasema ataleta nini?
Njaa katika nchi,
Ataleta njaa. Najua wengi wetu tunaposema njaa, we have never tasted njaa. Wengine maybe fulani fulani. Kama hujai test njaa, shukuru Mungu. Lakini tuna watu hapa wametest njaa, alafu
si njaa ya kukosa chakula,
Number one, si njaa ya kukosa chakula,
wala kiu ya kukosa maji,
wala sio njaa ya kukosa maji,
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
There is a time coming when there will be njaa ya kusikia neno la Bwana. There is a time coming, makambi kama haya hayatakuwa. Watu watatamani waweze kusikia, lakini haiko. That is why are we to be grounded? We are to be grounded because there is a time coming ambaye hata Biblia yenyewe hutabeba. There is a time coming hautapata hata copy. And kwa sababu you are grounded, it means you don't need even the copy. Because you are the copy. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yaani lazima tuelewe. Kwani tusiendelee tu kusema grounded. We have to be grounded with reasons. Saizi watu wanavuna, wale werevu wanavuna wakiweka ama wanavuna wakiuza? Mbona wanaweka? They know that this year harvesting, the harvest were not good as compared to other years. That is why wanavuna wakiweka, wakijua kesho yetu ni mbaya. So pia sisi we are to be grounded because kesho yetu katika kusambaza neno hili itakuwa ngumu. So that is why we need to have this word. Ili ukitembea unatembeanga tu na neno lenyewe. Unaimbanga tu neno lenyewe. By the way, umeimba hapa, mliimba ile yenye umeimba mwisho hapa. Ilikuwa kuhusu maombi, ile Lord's Prayer. Yaani nimesoma Lord's Prayer kwa muda mwingi, nime recite, lakini jinsi mlivyoimba ikawa new one. It's just new. Yaani mpaka nikatamani Niende ni reside in that way. So once hiyo Lord's Prayer inakaa mawazoni mwako, it means you are grounded in it. Hata siku ambayo hatutakuwa na Biblia, you can still recite that Lord's Prayer because you are grounded. Bwana asifiwe. And if you are not grounded, ulifika verse gani? Ilianza 11 ikafika.
Soma tu 11.
Soma 12.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki.
Aha. Aha. Yes.
Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Wasilione. Kwa nini sasa wanatapatapa? Kwa sababu the time we were saying we need to be grounded, they did not ground themselves. And that is why they wanted to run wakitafuta neno la nani? La Mungu. Lakini kwa sababu saizi lingali, we can now enjoy being fixed on that word, being connected and being stable in the word, so that one day when upepo utakuja, we shall not be tapatapering, we shall not be running here and there, we shall be stable in the word. We shall be stable, we shall be not moved. Mpaka tunasema wale wa vyama wanasemanga ati mimi ODM damu, na sisi tunasemanga ati sisi ndio Sifuna damu, alafu na sisi sasa Wakristo tuseme nini? Kwa sababu we are grounded, tutasema nini? Sisi ndio neno damu, si ndio? Kwa sababu we are what? Grounded. Si Mungu awabariki. So why are we grounding? We are grounding because of those 7 reasons. And one day zitatusaidia. That is why my chorister come. Stanza 2, 3, as we pray. Aha, that is 52. Very good. Aha, tusimame.
Number 52, stanza 2, 3,
Yes. Yeah. Mpaka 4. Tumalize.
4.
I still have time. Umenionyesha 5. Niko sawa.
Nipe Biblia, number 2. Nipe Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyoni dhambi.
Ikinijaza
Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nipate kupona hatari zilizo duniani. Nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia, taa ya maisha, ifariji tunapofiwa. Unionyeshe taa ya mbinguni, nione utukufu wa Bwana. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Mungu wetu na Baba wetu, jina lako litukuzwe. Kwa sababu ya mwanao Yesu Kristo aliyetufia msalabani, Mungu tukapata mwanga. Na kwa sababu wewe ndiyo mwanga huo, Mungu tujikite Katika neno lako, kwa sababu katika neno lako tunaweza ona hatari zinazokuja. Katika neno lako, Mungu, tunaweza farijika. Katika neno lako tutasimama imara hadi urudipo. Jina lako liinuliwe, na ni kwa Yesu twaomba tukiamini.
Our guest choir, karibu on stage tukikaribisha